Lakini baby, hivi kweli una uhakika kwamba tukienda kwa babako kweli hata ni nani, hata ni dharau dharau ile maybe kunichambua chambua, sio mtata mtata kweli? Maana kutambulishwa kwa wako na yenyewe inahitaji moyo. Maana na hivyo umeniambia wewe ni Mhaya. Sijui huko nyumbani kwenu itakuwaje. Maana Wahaya, mimi na Wahaya damu yangu na Wahaya haiko vizuri, lakini wewe nimekuelewa na sijui kwa nini hata nimekuelewa. Yaani Haya, twende tu nijikaze tuone.
Wewe bibi, ondoa wasiwasi bwana. Ah, wewe unaogopa ogopa nini? Ni babangu mzungu bwana. Yaani hana shida yoyote. Kwanza wewe tunaniona hata lafuzi yangu mimi hata iko kihaya haya. Mimi nimekulia hapa hapa mjini Dar es Salaam bwana. Ah, wewe achana nayo mambo. Mimi babangu mzungu bwana. Ashakaa sana nje ya nchi huko. Kasoma zake Marekani degree, kaja kasoma Uingereza masters, kaenda zake kaka Italia huko kasoma PhD. Sasa wewe unadhani mtu alikaa nje za nchi huko muda mrefu hivyo atakuwa na masuala ya kishamba shamba kama ya huku? Au haya wa hivyo baguzi baguzi hao ni wa huku ambao hawana elimu bwana. Wewe hata usijali mpenzi wangu, wewe twende tu, hata usiogope. Wewe mimi nitakutambulisha vizuri. Na leo kwanza ni siku ya kujitambulisha tu. Mimi mzungu ndio maana hata hamna mtu yote tuliongozana naye, tuko wawili tu. Babangu mimi mzungu, hata usijali bwana. Ondoa uoga. Ah, wafu wewe mwanaume mtoto wa Kishumundu unaogopaje? Ogopaje? Jikaze.
Kwa majina naitwa Rutaindura Rutashobia. Ye, wewe mwenzangu unaitwa nani? Mimi kwa majina naitwa Kimaro Masawe. Na mimi kwetu natokea Kishumundu.
God have mercy upon us.
Lakini hapa Dar es Salaam niko kikazi kikazi tu, napiga kazi kazi ndogo ndogo hapa, najishughulisha na nini katika kutafuta maisha. Ejo, kijana, unasema kwamba unajishughulisha shughulisha na vikazi kazi vidogo vidogo na ndo unataka kumuoa mwanangu? We kijana, naona unataka kuleta masiara. Unataka kumuoa nani? We kijana, unajishughulisha kidogo kidogo, unamiliki gari gani? Kwanza tuanzie hapo. Mzee, kwa kweli katika kujipiga piga hapa mjini, nilijipiga piga kwa kweli kwa kupambana huko na kule, kwa kweli nikafanikiwa kununua Vitz namba C.
Kumekucha, kumekucha.
Ndo hivyo kidogo, si unajua tena ilikuwa bei rahisi kidogo, angalau nisipigwe pigwe najua nini nisiungue ungue.
God have mercy upon us.
Kwa kweli nikajikaza kaza hapo kidogo nikapata ka Vitz hapo kidogo. Kwa hiyo mjini hapa si randi randi vibaya. Lakini leo tu nimeshindwa kuja nako kwa maana matairi kidogo yalikuwa kipara. Sasa unajua tena traffic wanasumbua sumbua hapo barabarani. Kwa hiyo ndio hivyo mzee, nimejipiga pia kidogo, nimejikaza. We kijana, we akili zako ni timamu kweli? Hivi kweli kabisa? Yaani umetoka huko, umevuka nyumba zote, alafu eti umekuja eti kwa hapa kwa Rutashobia, eti na wewe eti unaoa. Yaani gari ambayo umeweza kumiliki ni gari ya IST tena, yani eti IST ni Vitz, maana hata hiyo gari yenyewe kuikumbuka kichwani ni ngumu. Ni Vitz tena namba C. He, yani eti na wewe ukajikaza eti uje eti uoe mwanangu, binti yangu nataka nimpeleke Uingereza aende akapate degree ya kwanza, alafu aende aongeze degree ya pili aende Italy, alafu atoke hapo degree ya tatu aende Marekani, alafu wewe eti unamiliki Vitz. Ndio hicho tu ulichopambania hapa mjini na ndio umejikaza eti uje umuoe mwanangu, akupe nani? Toa ujinga hapa, hebu anza upya kujiangalia, acha ujinga wewe. Mzee Rutashobye, Rutashoba, mzee samani, unaitwa nani? Embu ona hata jina tu linakushinda, alafu eti unataka umuoe mwanangu. He, yani wewe ndo huna akili. Hebu kajianze upya baba, hamna kitu hapo kwenye kichwa. Hiyo komwe tu ndo umetanguliza mbele na hicho kipara tu kimrudi nyuma. Baba, kwanza una miaka mingapi? Maana mwanangu ameniambia una miaka 30, lakini nikikuangalia ni kama mtu wa miaka 50. Yaani we baba hamna kitu hapo. Alafu eti waje wasikie eti Kaijage, Mutembei na Rugemalila. Waje wasikie eti nimeozesha mwanangu kwa mtu ambaye hajielewi. Si wataniona mimi ni mwehu? We, hapana. Mimi nitaka nisikie hapa mtu unaniambia una PhD, una hata angalau ka masters fulani umekachukulia hata Uingereza, au maybe umekachukulia hata Italy, au labda ulienda hata Dubai, unachukua hata magari unaleta hapa mjini, unamiliki Range, unamiliki V8, unamiliki hata kama umejipiga piga basi ka Prado, eti wewe unamiliki ka Vitz namba C, nani akupe mwanae? Ah, we toka. Sasa mzee wangu, kwani hapo kuna shida gani bwana? Kwani kumuoa mwanao ni mpaka apande magari makubwa makubwa kama maprado? Hayo si Mungu tu akijalia tu tunayapata. Wewe niambie tu bwana, nipambanie pambanie na nini niweze kuleta mahari. Wewe taja mahari ni shilingi ngapi, mimi nikapambane nilete. Ejo, yani kumbe kupata hera ni mpaka upambanie. Yani hapo nishakuona kabisa hujajipanga kijana. Toka tu uende ukaendelee kupambania tumbo lako. Maana tu kupambania inaonekana hata tumbo lako ni tabu. Alafu unataka umchukue princess wangu, umpeleke wapi?
Acha ujinga. We nenda kapambanie tu tumbo. Yaani haya mambo ya kuoa we huyawezi. Achana nayo, yatakuzalilisha. Mi mwanangu nataka nimpeleke Paris akaanze kutembea kwanza kuijua dunia, alafu wewe eti unataka kumuoa ukamharibie maisha. Acha ujinga. Mimi nina marafiki zangu wenye pesa, akina Kaijage, wakisikia ya mambo nitazalilika. Acha ujinga kijana, kajipange tena, ukatafute wa rika lako na ambao mnafanana. Kwanza unaonekana una miaka 60. Hebu kaangalie wa rika lako kwa waliozeeka. Sasa na mbona umekaa kimya tu hapa hata unitetei? Babako anaanza kunizalilisha zalilisha hapa kuhusu maisha yangu na kipato changu, alafu wewe umekaa kimya tu hapa.
God have mercy upon us.
Usipoendelea kunitetea hapa na ukiendelea kukaa kimya, kwa kweli nakuzalilisha. Siwezi kaendelea kukubali kuzalilika. Ah ah, hapana. Tena unatakiwa hata kwa kuendelea kuona hivi ninavyozalilika, ulitakiwa hata ungesimama mara moja hapo ukaonesha msimamo kabisa, sio uongee umekaa.
Wetin be this? Wetin be this?
Usimame uongee. Hebu chukua hatua, acha ujinga.
Lakini dad, mwana usimdhalilishe bwana kaka wa watu. Ameamua kunioa, kwani kuolewa ni pesa? Mapenzi sio pesa bwana. Mapenzi si upendo na hisia. Ameonyesha hisia bwana. Amekuja mpaka nyumbani. Si mtu kabisa ameonyesha kabisa nia kutaka kunioa. Bwana dad, hapana bwana. Mwache kaka wa watu bwana anioe.
Ejo mwanangu, naona umeamua hata kusimama. Yaani unadhani ukisimama ndo unanitisha? He, mimi ni babako na nina pesa kuliko hata unavyofikiri. Alafu mi kwanza nina mpango wa kukuondoa usiishi Tanzania, uende ukaishi Marekani au uende ukaishi Paris au uende ukaishi Italy au nikiona vipi kama nimeshindwa kabisa ukaishi hata Dubai. Eti uolewe na huyu anaonekana kabisa ni mkata majani, anajishughulisha hivi. Unajua maana ya kujishughulisha? Mimi nimemuuliza anafanya kazi gani, yeye anasema anajishughulisha. Kujishughulisha ni makazi magumu magumu, aweze kukutunza mwanangu. Wewe tulia, mimi nikufanyie maisha mazuri. Utakutana na watu wenye pesa. Nitakukutanisha na watu wenye pesa kama kina Kaijage, nikukutanisha na watu wa watoto ambao wamezaliwa na kina Rutashobia, watu wenye pesa zao. Achana na huyu wa Kishumundu, eti Mchaga. Sasa Mchaga atakupa nini? Embo jiangalie na we, mapenzi sio pesa. Mapenzi ni pesa baba, acha ujinga.
Lakini dad, mimi nilikuwa nataka nifanye mpango, nimtafutie kazi kwenye kampuni yako, alafu ukianza kumlipa mshahara, huo mshahara tutakuwa tunagawana, tunaishi vizuri tu. Kwani dad huwezi kumwajiri?
Joma we jonkaiwe boshojo. Yani mtu amefikia kwenye umasikini mbaya. Yani umasikini umemfikisha mpaka anataka pesa za kugawana. Yani mwanangu, unaonesha huu umasikini wake ni wakufa. Yani mtu anaweza akawa ni mnene, lakini umasikini umemjaa mpaka ule unene anaonekana ni magonjwa. Sasa ndio huyu mpenzi wako ana vigezo vyote vya kuwa na pesa, lakini hana. Hebu mwangalie, yani amekusanya kipara tu. Hicho kipara kilipaswa awe anaendesha renji, lakini hana kitu, anaendesha Vitz. Lakini ukimwangalia na kitambi fulani hivi kadogodogo, au kakitambi kanaonekana ni kama gonjwa au ni kabia. Sasa sijui nimweke kwenye grupu gani, yani haeleweki. Yani wewe mwanangu hauwezi ukawa na mtu kama huyu. Yani mimi nakushauri tu, wewe utulie tu mwanangu, nitakupa mme. Alafu akaunti yako tu niliyokuwekea pesa ni ya kumtunza huyu baba mpaka anakufa, na anaweza hata akaanza kuoa wanawake wengine. Tulia mwanangu. We mzee, acha dharau, sawa? Nimekuvumilia sasa inatosha. Yaani unaona sasa unataka kunipanda kichwani, sawa?
Wetin be this? Wetin be this?
Kama hutaki nimuoe mwanao, usiuende kwenye pointi kabisa useme mimi nitoke hapa ndani. Na maneno yako makali makali au acha kuniletea dharau dharau. Sawa, ndio ni masikini ndio. Yanakuhusu nini wewe, sawa?
God have mercy upon us.
Na wewe mwanao mbona ni mwembamba na amekosa nyama. Sasa ungemtafutia hizo nyama zako kwenye mwili wako hizo zilizonenepa nepa nepa kwenye mashavu huko na kwenye mapaja, si ungemuongezea ongezea angalau na steki steki. Mwanao amebaki kiskeleton alafu bado unaanza kunipiga piga kelele na nimemkubali hivyo hivyo, lakini bado unaendelea kunikazia kazia. Achana na mimi wewe mzee, wewe vipi wewe? Jo, yani eti machikini naye amejikaza, eti naye ananitolea kibezi. He, unanikazia mimi machikini? Acha ujinga. Sasa wewe unaongelea mwanangu eti yeye ni skeleton. Unajua hata the meaning what the meaning of that skeleton? Au umejiongelesha tu? Yaani machikini ni mjinga tu. Anaongea hata Kiingereza na haelewi maana yake. Do you know the meaning of that? Meaning of nini? No, yes, what is it? I don't know. Yes, do you know the meaning of nini?
I'm very stupid. I'm very foolish.
What do you mean? No, yes. I mean, I need what? I don't need anything anymore. I want to go away. Hakuna biashara tena hapa inayoendelea bwana. Yaani hapa ni mimi moja kwa moja kuondoka zangu. Na sitaki tena maneno na wewe mzee. Tena jiheshimu. Yaani masikini bwana. Yaani mbona alivyoongea sasa Kiingereza chake ni cha hovyo. Yaani Kiingereza sijui kimetokea wapi.
God have mercy upon us.
What does that English coming from? Yaani sijui hata umekitolea wapi. Lakini sitaki kuhangaika na wewe, maana machikini ukimwangalia kipara unaweza kusema ana pesa lakini hamna kitu. Alafu pia machikini akijitahidi sana unakuta amependeza lakini hanuki. Ndo wewe hapo machikini.
Haunuki. Na humu ndani ulipoingia, yani AC imepambana kweli kweli kupunguza makali, lakini imeshindwa. Hapa nilipo nasikia tu kiharufu fulani na sielewi ni nini. We machikini yani, sijui hata nini tukusaidie, lakini mimi nitakusaidia jambo moja. Utoke uanze kupambana sasa kupata pesa, ununue hata kagari, uje hata na kaprado, ndio hapo ndo tutaanza hata kuzungumuza. Lakini hapa hamna kitu, maana hata ulipoingia hapa ndani machikini, sikiliza nikwambie, kamera zangu hazijaweza kukuona, yaani mpaka sasa hivi kamera hazijui hata ni nani ameingia hapa ndani, maana haunuki. Machikini, katafute hata kitu unukie. Ewe mzee, basi ishia hapo hapo bwana. Ah, unazidi kuongea maneno mengi sana. Hebu achana na mimi bwana, nishasema achana na mimi. Ah, wewe mzee na wewe bwana umezidi kiherehere sana sasa na suti yako hiyo nakwambia utazani umetoka mochwari leo unataka kuzikwa.
Wetin be this? Wetin be this?
Achana na mimi bwana. Ah, kama huyu mwanao mwenyewe unamwona ni wa maana sana, basi endelea kumtafutia nyama nyingine ujasijasi kidogo. Nimeshakwambia hana nyama, nimejikaza mno hata hivyo kujileta hapa nyumbani.
Jesus, Jesus, Jesus.
Kwa kama vipi nini? Achana na mimi na usiendelee kuniongelesha ongelesha. Nitakaa hapa kwenye kochi nisitoke humu ndani na niendelee kuwatolea hii harufu nzito humu ndani nzito. Niwaue basi kama hiyo hisi yenu nimeinyonya. Na nitaendelea kubaki humu nisitoke. We mzee vipi bwana wewe? We machikini, hebu taja namba nikuwekee haraka salio hapo uondoke zako. Uachane na mwanangu. Sitaki tena nikuone ukimsogelea mwanangu na mahusiano sitaki.
God have mercy upon us.
Maana najua kabisa mapenzi ni hisia, lakini mapenzi pia ni pesa. Kwa hiyo kama huna pesa unapata wapi hisia machikini? Eh? Machikini unapata wapi hisia na huna hela? Sasa hebu taja namba nikuwekee salio uondoke zako. Sitaki tena kukuona karibu na mwanangu. Na ili salio uende ukaanzie maisha, sawa? Yesu na Maria, milioni 10? Machikini, unashangaa milioni 10. Milioni 10 mimi kwangu ni kama hela ya mboga. Haya basi, nimekuwekea hiyo salio ili uachane na mwanangu.
God have mercy upon us.
Sasa sitaki tena kukuona ukiongozana naye, wala ukisema unataka kumuoa, kaoe machikini wenzio. Hata usijali baba mkwe, eti baba mkwe tena baba muhaya. Ngoja sasa nikuoneshe jinsi gani ninavyoachana na mwanao.
Yaani milioni 10 tu inakufanya unipige kofi na kuniacha. Yaani kweli siamini. Kweli mapenzi ni pesa. Hadi umeniacha kwa milioni 10.
God have mercy upon us.
Yaani hata kwa salio la 200,000 ningekuacha. Yaani hata ningekupiga hata shuti la makalio uangukie huko kwenye makochi. Sema tu kwa sababu baba yako yuko hapa around. Ndio maana nimeona tu hata nikupige tu kakofi kashavu. Tena kakofi kenyewe bwana nimekulemba lemba. Yaani kwa takiwa nikuzabue bole la mbata. Lakini basi tu nimekuoneonea huruma nikasema baba mtu asije kaona kweli huyu ni mkatili huyu. Hata ningemkabidhi mwanangu angekachoma moto. Lakini basi tu nimeamua tu nikuguseguse kidogo. Lakini yani hapa hata ingekuwa ni laki ningekuzibua vile vile na kukuacha. Yaani kwani nini ni shida? Wewe mwenyewe umekondeana namna hiyo, mwambie babako akusaidie hiyo pesa kama anayo ya kukuongezea ongezea hata nyama ujaejae kidogo. Ala.